Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni Simba Sports Club ambao wamefika hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea mkoani kule jijini Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa pale kwenye dimba la CCM Kirumba siku ya tarehe 18. Itakuwa ni Jumapili. Baada ya hapo Simba wataanza safari ya kuelekea kule mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kisha kurudi Mwanza tena kwa ajili ya mchezo dhidi ya KMC wenye makazi yake hapa Dar es Salaam, lakini mchezo wameuhamishia pale mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Hawa ni Simba Sports Club na hapa ni uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Safari ni kuelekea kanda ya Ziwa ambapo wanakwenda kucheza michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kisha baada ya hapo watarejea kunako jiji la Dar es Salaam. Mpenja TV tumefika hapa airport kwa ajili ya kuletea updates ya kila kinachojiri kwenye safari hii. Tutakuchagizia pia wachezaji ambao walikuwepo, kikosi kizima pamoja na benchi la ufundi na kujua nani ambaye yupo, nani ambaye anakosekana kuelekea michezo hiyo mitatu ya huko kanda ya Ziwa. Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale mkoani jijini Mwanza, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold, safari ya kanda ya Ziwa ambapo watapita pale pia Kagera kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Nyota hao ambao wanashuka kwenye magari hapa, Clatous Chota Chama Akili ama The Brain huyo hapo ambaye yuko kwenye moja wachezaji ambao wanaelekea mkoani Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi chote kipo kamili, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea updates ya kila kinachoendelea katika safari hii, nyota ambao wapo, pasi na kusahau pia benchi la ufundi na crew zima ya Simba ambayo inaelekea Mwanza. Moses Phiri huyo hapo, MP General wanamuita hivyo, ni mmoja wa watu ambao pia wanaelekea mkoani Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold. Kibu Dennis Prosper kama unavyomuona pia hapo kwa utulivu kweli kweli. Jimson Mwanuke yuko pia hapo, naye ni mmoja nyota ambao. Beno Kakolanya David yupo pia. Kennedy Wilson Juma pia ni mmoja ya nyota ambao wamo kwenye kikosi kwa ajili ya kuelekea mkoani Mwanza. Umeona hapo Clatous Chota Chama Sisti Akili ama The Brain yupo hapo pia kwa utulivu kwa kweli. Victor Patrick Yapan naye hayuko mbali. Mwalimu kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Ankali Ramadhani Mgunda pia yupo. Okay, Inonga Varane yuko pia hapo, mmoja wa wachezaji ambao anakwenda pale mkoani Mwanza. Rasto Edward Nyoni akiwa na Jonas Mkude. Hao ni officials wa benchi la ufundi la Simba Sports Club pamoja na watu wa takwimu ambao wote kiujumla wanaelekea pale mkoani Mwanza. Beno David Kakolanya huyo pia yupo.
Naam, viongozi.
Nyota hao ambao wanashuka kwenye magari ya Clatous Chota Chama Akili ama The Brain huyo hapo mmoja.
Simu
Wachezaji wa Simba ambao wako hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale jijini Mwanza. Kama unavyoona nyota hao, yuko hapo MP Moses Phiri pamoja na nyota wote wa kikosi Abubi Kyombo kama unavyomuona hapo, Pape Ousmane Sakho pia naye yupo na nyota wengine Victor Patrick Japan, Momo Utara, nyota wa zamani wa Hilal yuko pia hapo, yupo Jimson Mwanuke, yupo Nelson Okwa, nyota hawa ambao wanaelekea pale mkoani Mwanza. Aishi Salum Manula yuko hapo Tanzania One, Naye yumo kwenye kikosi miongoni mwa nyota ambao wanaelekea pale jijini Mwanza. Nikufahamisha tu ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao utapigwa tarehe 18 siku ya Jumapili dhidi ya Geita Gold. Kocha Mgunda huyo akiwa na vijana wake, unamuona hapo Enoch Inonga Varane akiwa na Sadio Kanouté, wanamuita Putin. Pape Ousmane Sakho pia yupo, nyota ambao wanaelekea mkoani Mwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni tarehe 18 dhidi ya Geita Gold, kisha wataelekea pale Kagera kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na kurejea tena jijini Mwanza kwenye mchezo dhidi ya KMC. Ni michezo mitatu ambayo wanakwenda kucheza kanda ya Ziwa. Simba Sports Club wanakwenda kuzitafuta alama tatu kanda ya Ziwa na kisha baada ya hapo kurejea jijini Dar es Salaam kuendelea na maandalizi ya michezo mingine. Ni raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara ambao wanakwenda kuianza rasmi tarehe 18 siku ya Jumapili dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha hao, Geita Gold akishika nafasi ya 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara, huku Simba akiwa anashikilia nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.